Nipenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu. Maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Hili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemuona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997. Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa hiyo labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watopata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa hakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu anakiwa sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa tui tui mtaani, waacha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa. Asanteni sana.
Tukio linalofuata sasa ni kusaini mkataba kati ya Mbosso na Tanga Fresh pamoja na kalamu.
Hapo hapo kaka, mimi nakuja. Usijali. Kama boss bana. Ah, boss njoo.
Okay.
Njoo kwanza boss saini hapo. Saini hapo.
Wapi hapa juu?
Hapo. Okay. Bwana hapo na saini hapo. Mimi shahidi, mimi saini hapo. Okay, na hivyo hapo hapo tena. Saini hapo. Saini hapo. Saini hapa. Bana. Mkataba wako ndugu yangu. Ushirikiano. Mkataba wako ndio huu. Unaishikaje? Eh? Ai, siri yetu kwani kamera zinazuma. Haya bwana, shika na hapo.
Kwa kawaida tukikuona wewe tunajua biashara kama ambavyo umesema. So tunatamani pia kujua Mbosso anakutana na dili ya kwanza kabisa kwa shilingi ngapi, kama itawezekana kui disclose. Lakini mbili, wasanii wanakuwa kila siku. Thamani ya Diamond ya mwaka jana ni tofauti na mwaka huu inakuwa. Mnawezaje kukaa kwenye mkataba katikati, as in mkataba labda miaka mitatu, Mkaendelea kuivalue thamani ya msanii kadri anavyokuwa. Mbosso anasaini labda mkataba wa miaka 3, lakini Mbosso wa mwaka huu atakuwa labda ana value mara mbili mwakani. Deal inaweza ikabaki vile vile kwenye hela labda ndogo na vitu kama hiyo. Mnawezaje kuweka vizuri kwamba tunasaini kwenye mkataba wa miaka 5, lakini as Mbosso anavyoendelea kukua ule mkataba kwetu bado una thamani na faida?
Okay. Asante sana. Nadhani maswali ni mazuri. Swali la kwanza, kutaja kiwango sio vizuri siku zote. Hata nadhani hata wewe unapomuonga msichana wako hutaki yule mama yako mzazi aweze kujua ile swala unatoa kiasi gani. Unajua? Kwa hiyo ni vizuri kukeep amount separate. Lakini swali la pili ni zuri zaidi. Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10, lakini kila mwaka mnakaa chini. Lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi mitatu kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa hiyo tunavizingatia sana. Asante.
Mbosso, kwanza hongera kwa hii deal.
Asante.
Huenda ikawa ni deal yako ya kwanza kabisa kuwa brand ambassador.
Of course yes. Of course yes.
Na hili swali litaenda kidogo kwa Salam ambao ni boss kule wa biashara. Unaielezeaje hii kwako kwenye maisha yako kama brand yako ya kwanza na ilivyokuja na ulivyoipokea? Lakini pia kwa Salam, kuna brand nyingi labda zimekuja kutaka kuendorse kwa Mbosso. Mnachukua vigezo gani kwenye mtu ambaye anataka kuja kuwekeza ama kuja kufanya biashara na msanii? Kwa sababu sio kwamba haziji, bila shaka tunajua zinakuja, kwa sababu kuna matangazo mengi yanatokea. Mna vigezo gani ambavyo mnahakikisha kwamba brand hii inaweza kufanya kazi na msanii wetu?
Nianze kujibu. Asante kwa swali zuri, lakini pia awali kabla sijaanza kuongea nilianza kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na mziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiki kinazungumza kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu. Asanteni sana.